Yesu alipofika kwenye kisima, akamkuta mke mmoja, akamwambia, "Nipe maji ninywe." Mwanamke huyo akamujibu, "Namna gani kwangu Msamaria, wewe ni Muyahudi?" Mwanamke huyo akamujibu, "Namna gani kwangu Msamaria, wewe ni Muyahudi?" Naye Yesu akamujibu, "Ungelijua mimi ninayo maji ya uzima." Naye Yesu akamujibu, "Ungelijua mimi ninayo maji ya uzima." Mwanamke alipojua ya kwamba huyo ni Yesu, akarudi nyumbani mwake kuwachukua wa nyumbani mwake. Mwanamke alipojua ya kwamba huyo ni Yesu, akarudi nyumbani mwake kuwachukua wa nyumbani mwake. Sasa nawe umeokoka, urudi nyumbani mwako, utangaze habari za wokovu wako. Ambia watu waokoke, waziache dhambi zao, ili Yesu atakaporudi waokolewe. Sasa nawe umeokoka, urudi nyumbani mwako, utangaze habari za wokovu wako. Ambia watu waokoke, waziache dhambi zao, ili Yesu atakaporudi waokolewe. Walipofika kwa Yesu, kapata muda kuwahubiri, akawaambia habari njema inayohusu wokovu wao, nawe walete watu kwa Mwokozi.
Hakika usipowahubiri hukumu
Hakika hukumu ya Bwana juu yako, nenda uwahubiri.
Hakika jua hukumu ni juu yako. Nenda, nenda uwahubiri. Oh, oh.
Naye Yesu akamujibu, "Ungelijua mimi ninayo maji ya uzima." Naye Yesu akamujibu, "Ungelijua mimi ninayo maji ya uzima." Mwanamke alipojua ya kwamba huyo ni Yesu, akarudi nyumbani mwake kuwachukua wa nyumbani mwake. Mwanamke alipojua ya kwamba huyo ni Yesu, akarudi nyumbani mwake kuwachukua wa nyumbani mwake. Sasa nawe umeokoka, urudi nyumbani mwako, utangaze habari za wokovu wako.
Ambia watu waokoke, usiache dhambi zao.
Waokoke, Dhambi zao,